Yeah, it is a change, of course, when you go from grass to an artificial pitch, but it is only for me a mindset. You turn the button and you play, because you have to play. And I think we have the type of players who can play on both pitches. This morning we have trained, and I think we are, I'm sure we are ready for the match.
Okay, thank you. Misha maswali kwa mwalimu? Maswali? Coach, last game you won against KMC. Tomorrow you are going to face Ruvu Shooting. What do you promise Singida's fans?
Yeah, with promising is you have all, most of the time a problem, because promising that makes you responsible. And of course, we are coming here not to participate, but to win our match. We are coming here for 3 points. We want to finish in the top 4. That is our goal. And we work from match to match. And yeah, tomorrow it is Ruvu Shooting, and or it is any other opponent. You have to play with the right spirit. And when everybody is prepared for 100% to take risks for himself and to do everything possible to win the match, because football is for 60% preparation and for 50%, 40% mindset. If you are sure for yourself that you are ready, you are ready. Then you have to give everything to take the 3 points, or it is home or away.
Last question? Yes.
That is what I said. It is a mindset preparation. A team who is maybe has not the right shape, they are most dangerous, because you cannot underrate any opponent. And for me, that is what I said before in other meetings, if you underrate an opponent, it's very disrespectful. Dus we have to go all out, and that is mental preparedness for this particular game is very, very important.
Thank you, coach. Nafasi ya
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Eh? Ah, utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Ah, Hao ni kamnyosho huyu.
Kili kili. Panda juu. Ah, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na mimi nasema msimu huu PSG wasipokuwa serious msimu huu tunamchukua Mbappe, namba Mbappe, winga Victor Adebayor, namba 9 Aliyebaka Mwakinyo.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.